Simulizi inaitwa Naacha Uchawi, imeandikwa na Raja Sari, lakini inasimuliwa kwako na mimi Maskini Jeuri. Napenda kuwasimulia kisa hichi ili nanyi wenye mipango ya kuwa wachawi mwache kabisa, na msifikirie hata kidogo kama kutakuwa na faida yoyote kwenu. Maisha niliyoyapitia ni magumu sana mpaka sasa. Naona ni vyema kumtumikia Mungu wangu kwa sababu ndiye mkombozi wa maisha yangu. Miaka 5 iliyopita, familia yetu ilikuwa ina sifa mbaya sana na ilifanya na mtaa kutuchukia na kututenga sana. Kawaida ya kila kijana huwa anataka vitu viwili vikuu, ikiwa marafiki wa kweli pamoja na mpenzi kama ilivyozoeleka. Lakini kwa upande wangu nilikosa vitu hivyo, kwani hata niliotarajia watakuwa wapenzi wangu wote walikuwa wakinitenga na hata kunitupia macho makali ya dharau pindi tu wanionapo. Hakika tangia nimeishi na wazazi wangu sikubahatika hata siku moja kuwa na baba au mama anafanya jambo lolote la kishirikina kama wanamtaa walivyokuwa wakidai. Kutengwa na matusi juu ilikuwa kama vitu vilivyozoeleka kwa upande wetu, na ilikuwa haishi siku hata moja baba au mama hajatukana na mwanamtaa, aidha katika pitapita zake au hata mtu kuja hapo nyumbani na kuanza kukashifu. Ilifika hatua nikaanza kupambana na kila mmoja aliyekuwa dadreki kumtukana baba au mama, na hapo ndipo nilipokosea, kwani yalivyofika majira usiku nyumba yetu ilitiwa moto huku mimi nikiwa ndani humo. Nilijitahidi kila niwezavyo ili nimwokoe mama pamoja na baba, lakini ilishindikana, kwani wao walikuwa chumbani na walikuwa wamefunga mlango kwa ndani. Bila hija, mama pamoja na baba walifariki kifo cha kikatili. Kwa upande wangu, nilinusurika katika kuokoa maisha yangu. Taarifa mbaya zilisambaa kwa kusemwa na watu wengi ya kwamba familia ya wachawi wote wamekufa kwa kuteketea na moto. Usiombe ukachukiwa na mtaa mzima, watakutesa hata kama huna kosa. Pia watafanya kila kashfu ili tu waweze kukudhuru. Baada ya kuwa nimesalimika katika kuungua na moto huo, bila kujali maisha yangu yakoje au nini ninachotakiwa kufanya, nilielekea moja kwa moja hadi kwa bibi yangu. Nilizoea kumuita bibi, japokuwa hakuwa bibi halali kwangu, sababu baba na mama wote walifiwa na wazazi wao, hivyo walikuwa yatima. Na nilimuita bibi huyo kama bibi yangu ni kwa sababu kipindi ambacho mama na baba walivyokuwa wanapata shida, waliweza kufika kwa bibi huyo na kutatua matatizo yao yote. Nilipofika kwa bibi huyo alinipokea kwa majonzi na masikitiko makubwa. Kiukweli niliumia sana kuwapoteza wazazi wangu wote wawili tena kwa pamoja, lakini nilikuwa sina jinsi ya kujiokoa katika hilo. Nilianza kwa kudondosha machozi yaliyofanya bibi huyo aanze kunipa kisa kizima juu ya wazazi wangu na ni kwa nini waitwa wachawi. Mwanangu Jonas, ni kweli wazazi wako walikuwa wachawi, tena uchawi walinunua kwangu. Ila mwanangu, kilichofanya mpaka mama yako pamoja na baba yako wafe ni kwa sababu walitakiwa wakurithisha uchawi wao, lakini wao walikataa. Hiyo ndo sababu. Lakini hata kama walikataa, bado uchawi tayari umesharithishwa kwako. Jitahidi usije kuwa kama wazazi wako. Mimi na kutengenezea dawa. Unachotakiwa kufanya ni kuoa ili upate mtoto utakayemrithisha uchawi huu. Na wewe usipofanya hivyo, unaweza kufa kifo cha kikatili angalau hata ya wazazi wako. Bibi alipomaliza kuongea hivyo, machozi yalinilenga.
na kujikuta naanza kuwalaumu wazazi wangu, kwani pasipo wao kununua uchawi wa huyo bibi yasingetokea yote hayo mpaka kupelekea kifo chao. Nilijitoa mwanga na kuahidi lazima nitimize kila kinachotakiwa na lazima niutumikie uchawi, kwani nisipoufuata masharti naweza kufa kifo cha kikatili. Nilala hapo nje mpaka majira asubuhi. Asubuhi na mapema bibi aliniamsha na kunikalisha kitako, kisha akaanza kuzungumza na mimi. Mwanangu, kule ulipokuwa unaishi na wazazi wako kumechafuka sana na hauwezi kurudi mtaa ule, ila utakaa hapa mwanangu mpaka pale utakapopata makazi sahihi. Na leo usiku ndo usiku maalum utakaoanza kula nyama za watu, kwani tayari nawe ni mchawi kuanzia sasa. Bibi baada ya kumaliza kuzungumza aliondoka na kuniacha huko nikizidi kushangaa na kujiuliza maswali lukuki. Kumbe hata mama na baba walikuwa wanakula nyama za watu, na sikuweza kupata jibu sahihi. Nilikaa kwa bibi huyo mpaka alipofika majira ya usiku, ndipo aliponiamsha huku akiwa uchi wa mnyama na kuniamuru niamke, kisha nikafanya hivyo. Chukua hii dawa upake usoni, pia chukua na uungo ukalia. Bibi alizungumza vitu hivyo, kisha akanikabidhi vitu hivyo na kuninong'oneza maneno anayotakiwa kuongea nami, nikafanya kama alivyonena na kujikuta napotea eneo hilo. Tulitokea katika uwanja mkubwa. Uwanja nilishuhudia vitu vya kutisha huku nikiwa natetemeka, huku nikiwa natembea, na bibi huyo alionekana kuwa na cheo mahali pale. Ghafla sauti na kelele za wachawi zilianza kusikika, huku akilitaja neno la ugembule lililomfanya bibi yangu niliyekuwa naye kuachia kicheko, huku akikaribishwa na kidumu kilichokuwa na damu kwa ajili ya kuitia damu hiyo kinywani. Bibi alikunywa damu yote iliyokuwa imesalia katika kidumu hicho, kisha akaniamuru nikae katika kiti kilichokuwa mbele yangu, na huku kikiwa katikati ya wachawi hao. Uoga ulinijaa, ila bibi alinishika sikio na kuninong'oneza na kunisihi endapo nikiendelea na uoga wangu, safari yangu ya uchawi haitokuwa nzuri, na kama ni kushikwa kabisa na watu wenye dawa kali, hata pia kumbuka hadharani. Nilivyosikia maneno hayo kutoka kwa bibi, ujasiri ulinijia na kunifanya nitembee mpaka mbele ya kiti hicho, huku nikiwa uchi mnyama. Baada ya kuwa amekaa, nimekaa, bibi naye alikuja mbele yangu, kisha akapewa sikio la binadamu na kuanza kulisogeza kinywani, kisha akaanza kuzungumza, kwani hiyo ndio ilikuwa maiki ya kichawi, kitendo kilichofanya kila mtu aliyepo eneo hilo kusikia kila alichokuwa anakizungumza bibi. Cha wenzangu, leo nimewaletea mshirikiano mpya na mpeni ushirikiano hali na mali. Nina uhakika hataweza kuniangusha, najua ujasiri wake ukoje. Pia leo tutamkaribisha kwa kumletea binadamu aliye hai, kisha amchinje mwenyewe na kutuandalia chakula cha usiku. Baada ya kusikia maneno ya bibi, nilishtuka sana na kunifanya nitamani kukimbia, ila nilikuwa sina jinsi, sababu nilivyokumbuka kifo cha mama na baba, uoga ulipotea mwili wangu na kwenye kukuta nguvu mpya inakuja mwilini mwangu. Kwa upande wangu nilikuwa na mashaka makubwa, ni tofauti na wachawi wengine walioendelea kupiga kelele nyingi, hasa pale bibi alipokuwa anazungumzia kula nyama za binadamu. Nilipewa sikio hilo la binadamu na mimi nipate kuongea, na hapo ni baada ya bibi kumaliza kuzungumza, huku nikionekana kupewa cheo alichokuwa nacho bibi, yani mkuu wa wachawi wilaya nzima. Nilishika sikio hilo lililokuwa limekaushwa na moto na kulifanya likauke sana na kutokuwa na ulaini wowote ule. Kisha nikaanza kutetemeka pasipo kuanza kuongea jambo lililofanya bibi aanze kunikazia macho na kunisihi niendelee kuongea, la sivyo nitauawa kwa kuonesha ishara ya kupitisha kidole kimoja shingoni. Ndugu zangu, wachawi wenzangu, sina maneno mengi la leteni huyo mtu nimwandae. Jambo hilo ilimfurahisha sana bibi na wachawi wengine, mpaka baadhi ya wachawi walisimama na kuanza kucheza nyimbo za kichawi, huku akiendelea kupiga na ngoma, huku taratibu nyingine za kuuleta mwili wa binadamu aliyekuwa hai zikiendelea. Meza ilikuja upande wangu, huku watu wawili wakiwa wamefunikwa shuka lenye rangi nyeupe. Nilipewa mkono wa mtu kwa kuambiwa ndio kisu chenyewe. Kisha nikaambiwa maneno ya kunena nami nikafanya kama nilivyoambiwa. Kisha mkono huo wa binadamu ukabadilika na kwa kisu. Kabla sijaanza kuwachinja watu hao walikuwa wamefunikwa na kushindwa kuwafahamu, wachawi wote walikuwa kimya, huku wote wakiendelea kunitazama, kwani nilikuwa katikati ya kundi kubwa la watu, kwa kuwakadiria waliokuwa wanafika watu karibu 500. Jambo lilonishangaza, kwani siku hiyo ilikuwa maalumu hivyo, ni wachawi wa dunia nzima wengi walipewa mwaliko na kuja hapo ambapo sisi tulikuwa siku hiyo. Niliamrishwa na bibi niweke kisu pembeni kisha niwafunue watu hao. Nami bila hofu nilifanya hivyo.